Ujumbe kwa taifa la Tanzania. Serikali, vyama vyote vya siasa, taasisi zote za dini na kwa mataifa yote ya ulimwengu. Lazima tutambue amani inahitajika kwa watu wote. Lazima tuhakikishe tunaimarisha misingi ya amani. Amani hii tuliyonayo inayoelekea kumomonyoka au kupotea kabisa kabisa. Watanzania lazima tutambue hakuna malaika atakayetoka juu kuja kuturejeshea amani hii tuliyonayo tukishaipoteza. Tutabaki kulaumiana na lawama hizi hazitakuwa na faida hata kidogo. Taasisi zote za dini pamoja na serikali na jeshi la ulinzi, lazima tutambue amani ni sehemu ya maisha ya watu wote. Akiwepo mmoja wetu katika kundi wa kutaka kuivuruga amani, tuhakikishe hatutojali wadhifa wake kabisa kabisa, wala cheo alichonacho, wala elimu aliyonayo. Huyu hatufai kabisa kabisa. Tukimzembea huyu ataturudisha utumwani. Lazima tuwe na msimamo kuitetea amani kama Watanzania. Serikali lazima itambue kiongozi makini ana imani na yuko makini kuitetea amani, na wala si maslahi yake binafsi, bali ni kwa ajili ya taifa lake. Lazima tutambue amani hailetwi na mtu mmoja, bali huletwa na raia pamoja na uongozi ulio makini. Na tujue Watanzania, kuipoteza amani ni jambo rahisi sana, lakini kuirejesha amani lazima itatugharimu sana. Tutapoteza ndugu zetu, tutawaangamiza watoto wetu, na sisi tukiwa wenyewe miongoni mwao. Ndugu zangu, tuwe makini kwa yule tunayempeleka kutuongoza. Lazima atuhakikishie atailinda amani hii iliyopo, atazidi kuiboresha, atatetea haki sawa kwa Watanzania wote. Tuwe makini, tusimpe mtoto uongozi, tutamuua kiroho. Tukumbuke sisi tuliopewa wajibu wa kuongoza kuanzia ngazi ya taifa, taasisi zote za dini, mashirika binafsi, kuwa mtoto haweki akiba kwa ajili ya mzazi, bali mzazi huweka akiba kwa ajili ya mwanaye. Tuhakikishe tutalinda rasilimali watu na rasilimali za taifa letu, si kwa manufaa ya sisi tunaoongoza kwa sasa, bali ni kwa manufaa ya taifa na vizazi vijavyo. Kiongozi makini atawajibika, atakuwa mstari wa mbele kutetea taifa lake. Lazima tuwe makini sana kuulinda ushirika tulionao, umoja tulionao, pamoja na amani tulionayo wa Tanzania. Tukianza kulumbana, Mkristo akachukua panga akamkata mpagani, mpagani vile vile akamkata Msilamu, Msilamu vile vile akamkata Mkristo, tutakuwa tunatafuta laana na damu hizi hazitatuacha salama. Au tukianza kubaguana, huyu akaanza kusema mimi simtaki Mpagani amwamini Mungu. Na mwingine akasema, mimi simtaki Mkristo, anakula kitimoto. Tutakuwa tunaleta ubaguzi wa rangi. Tutashangaza sana tunaobaguana, wote ni weusi. Lazima tuwe na umoja, upendo na mshikamano, tukipiga vita umasikini, ufisadi na ugaidi pamoja na ujinga. Tutajenga taifa hili kwa amani na kwa upendo. Mioyo yetu ihubiri upendo na amani. Tupendane sisi kwa sisi na tuwe taa ya kuwamulikia wengine. Amani, amani, amani iwe kauli mbiu yetu wa Tanzania. Asanteni kwa kunisikiliza. Imeandaliwa na mimi Mtanzania mwenzenu.
Amani, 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 ulelelele. Amani, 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 ulelele.